Lakini kulingana na vile ya mchezo vile ambayo inachezwa, siamini mangaido kitu ambayo inatokea hapa sasa hivi. Siamini hata kidogo. Mimi imetoka huku enefimba nasema sasa ushindi ni ya kwetu. Ngai imesaidia siku ile sisi anachapa hii mtu pale kwa boma yao sijui kwa kule. Sasa wakiingia taifa hapa atoki kiumbe ya mtu. Mama yangu, kitu ambayo inatokea hapo. Furugu dakika 4 ya mwisho, marehemu inakufa kwa kiwanja. Mchezaji yetu ikitupa mguu inatupa tupa tu kama inakata roho. Sijui hata matatizo imetoka wapi.
Unafikiri shida ilikuwa wapi kiwanjani sasa hivi?
Shida ni kwamba sisi tunatoka huko, akili yetu kama mimi nikuja najua kabisa nakuja hapa Mayele itacheza. Nafika hata hako. Alafu nakuja naangalia natazama naona Aucho anacheza timu ya watu wengine. Na makati hela yetu ya Tanzania inesa kula. Inacheza kule kwa watu wengine. Alafu bado hapa hapo Samatta tunasema tujenga sanamu, hata haifanyi kitu. Inashindwa kujua. Watu wengine nasema, unajua watu wengine nasemaga maneno bila kusikilia. Nasemaje? Samatta inacheza inaogopa kufunja mguu kwa timu ya taifa sababu hakuna malipo kubwa. Nikasemaje? Kwani Messi mbona emecheza mpaka emeweka heshima kule? Kwa nini yeye siweke heshima hapa, tujenge sanamu kubwa hapa Mbagala kama mnara ya Foko Damu ama mnara ya mtandio ya simu? Kwa nini asifanye hivyo? Sasa sijui hata mpira inaenda wapi ya Samatta leo. Hata sijui. Na hata hii kijana yetu ingine ambaye inawekwa, sijakataa sana, lakini roho yangu haitaki. Ilikuwa inakataa inasema mama, hii kocha kwa nini naweka hii Rongani?
Ipi?
Rongani inakaa nje mwaka 6 haichezi. Sasa kumbe unajua mwenyewe. Mtu anakaa kwenye kiti mwaka ngapi? Kunatolewa kwenye kiti inapelekwa mpaka kwa kiwanja. Si bora hata ingenipeleka mimi hapo.
Wanasema ukiujua unaujua tu. Mpira ukiujua unaujua tu.
Sio mpira, mpira inataka pumzi, mapafu ikae msuri na mbio ikue hapo. Na sio hati uijue kwa kutazama, hata kwa kutazama tunaweza tukacheza. Bora angekuwa kocha sasa, anyorose kidole tu aseme cheza pale, cheza pale, cheza pale. Lakini kuingia hapo katikati, ndugu wangu, kukimbiza hiyo upepo kama mwanga atochi. Na utaona, mimi nakwambia hii tunacheza na hao watu wa kule, siombi mbaya. Lakini timu ambayo inabaki ni ngumu. Niger.
Wanakuja nyumbani Naija.
Tunashinda, tunashinda.
Tutashinda na njaa.
Wanakuja hapa hapa nyumbani.
Tunashinda.
Hapa. Hapa kwa timu yetu hii ya leo. Kama kocha atafua hiyo kikosi na ifutafute ingine, labda tuongeze wachezaji ya ziada wawili, tukue hata wachezaji 13 kwa kiwanja, lakini sio hiyo 11 ambayo inawekwa leo hapo. Ama hii kwani ndio ile ilicheza na Uganda siku ile?
Ndio hao hawa.
Hamna. Kuna ambaye inawekwa leo ilikuwa sio na inatolewa. We angalia hii Sabarara ilikuwa inacheza tu vizuri hapo. Kutolewa hapo, mimi sio Simba, lakini nasema Sabarara ilicheza vizuri na ilikuwa inanyoroka vizuri na kimbiza.
Akaingia Luende. Akaingia Luende, anatoka Shabalala anaingia Luende.
Sasa ile ambayo inawekwa hapo ni unaje? Si inaenda kusababisha kiwanja inainama hivi. Watu wanatoromoka kama wanakuna nasi. Kuanzia juu mpaka chini, prrrr, goli kwa. Tunaondoka hela ya mama ile hela ya mama inawekwa milioni ngapi? Ni mia ngapi?
Milioni 10. Milioni 10 ya goli.
Ni 10 ya goli.
Kila goli milioni 10.
Sasa angalia Waganda wanachukua hiyo hela yetu sasa. Waganda wanachukua hela yetu sasa. Si wanachukua hiyo hela yetu?
Achukue kwa sababu gani?
Hawapewi.
Hawapewi.
Na wapi?
Nilijua anapewa wanyo.
Hapana.
Tunaikosa. Bora kila mtu anakosa. Nilijua tukikosa sisi na wao wanakosa. Kweli kusema ukweli, timu yetu leo inatutoa vibaya hapa. Kila mimi nikikuja kwa hii kiwanja najua natoka na furaha. Kumbe ile furaha ni kwa sababu ya Yanga. Timu ya taifa ibadilike sasa. Tunabaki mimi naenda nasubiri ya ushindi yetu ya Yanga tu. Tukachukua hiyo kikombe yetu hiyo ya shinikizo.
Na
Unaona hata ile nembo inawekwa pale ni ya Yanga. Hii ya AFCON.
Ya AFCON.
Ya Yanga hii.
Kwa hiyo ukija hapa kinachokupa furaha ni Yanga.
Yanga tu. Na ndio maana leo furaha yangu haiko, imepotea.
Imepotea.
Kwa sababu sio Yanga. Ingekuwa Yanga hapa tungesema mchapa mtu. Lakini timu ya taifa, kwa nini tunakwama kila siku tunakwama? Ama tugeusi wakuwa wanasiara, wakuwa anakimbia tu na sio kucheza. Mtu anaingia uwanjani anakimbia mpira haijamgusa mpaka anatoka. Aya hajagonga mpira na mpira haijamgonga kwa mguu mpaka anatoka. Hiyo si kibonge ambayo ilikuwa miembamba ikaingia leo.
Nani huyo nani?
Si unaona wewe mwenyewe unaijua hii ni nani?
Nani huyo? Sasa.
Si ndio hiyo?
Mtaje jina. Mtaje jina, mtaje jina.
Kesali. Kesali toto. Kwanzia inaingia kwa kiwanja anasindikiza tu na macho hivi.
Lakini tulimshangilia uwanja mzima.
Sio sisi, ni wale watu wa mkia kwa sababu wako kipande yake. Yewe Yanga tusangilie hiyo mtu ambaye anakaa kwenye kiti mwaka yote. Sisi hatuwezi kusangilia hiyo.
Huko washangilia Dashili.
Na nina uchungu ndugu yangu na masira. Yaani nina mauchungu kama na, yani bado kuzaa tu mtoto. Kwa mpira leo. Nimekuja mimi nimetoka Chanika Singisiwa. Mpaka kufika huku wewe jiulize hapa natoka kule ndefu hamuna ninenyoa. Nifika hapa taifa ndefu imeota. Najua natoka hapa na matokeo Misri, nirudi naye kwa boma, narudi kwa boma sasa hivi nimefungwa. Hata sijui naenda kusema nini kwa mama yo kule kwa sababu anajua anakuja kwa furaha yote. Na aliniambia unaenda huko, je ukifungwa? Nikaambia we mama eneweka kipochi lazima tusinde. Kumbe hii kipochi ya mama inawekwa, lakini kwa timu ya taifa haifanyi kazi. Timu ya taifa bado ni msito kama kipande ya reli. Hata sijui tunakwama wapi.
Hata tukiwekea shilingi ngapi?
Hata ama mama ongeza kidogo. Hata ukiongeza namna gani, kama wachezaji ni msito ama ni tatizo ni kocha. Ni wachezaji ama ni kocha?
Jibu nalo hilo
Wachezaji.
Na viongozi wanampangia kocha, wanampangia kocha.
Hawezi ukapanga dereva unapewa gari alafu useme tajiri yako atakupangia barabarani kuendesha.
Haiwezekani.
Wewe ndio unajua unakata kona wapi.
Haiwezekani Feitoto anacheza midoli unampanga.
Alafu sisi wenyewe tunasema tuna hiyo asili ya kusema tunalalamikia kitu alafu tukipewa, hata mimi nikipewa timu ya kijiji si inaweza kuendesha kweli ichukue matokeo, sijui. Sina uhakika.
Hauna uhakika.
Sina uhakika, lakini kasi ya kocha ya leo sijapenda kwa kweli.
Sawa sawa.
Unasikiri? Sijapenda.
Shukrani sana.
Achena leng.
Pamoja.
Naondoka nalia na nina mauchungu ya hasira. Timu inanikalisisha sana. Naenda kwa boma kulala na sijui hata kwa nini naenda kulala na siatu yangu hii hapa.
Kama
Ya mwata ile. Hey, naenda kupanda naye kwa kitanda.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana Masai.
Haya,
Ndio mpira.